Wa Mungu anapatikana. Sasa nauliza, na ukidai Yesu mwana wa Mungu kisha ukuje na Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwana wa Mungu wa pekee ni nani? Na tunaposema wa pekee inamaanisha kabla hujakuwa na wa pili wala watatu. Kati ya wana wa Mungu wanaopatikana katika Ayubu na Shetani, nani alikuwa wa kwanza? Ibilisi katengenezwa kaumbwa kabla hao. Kwa hivyo mwana wa Mungu wa pekee kama tungeifuata angekuwa ni nani, msomaji?
Angekuwa shetani
Ambao sisi Waislamu tunaambiwa Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa,
Na unaposema Yesu mwana wa Mungu ni maneno mazito sana, unasema bila kuyapima. Na kama angekuwa mwana wa Mungu, mnapomalizia, Mariamu na Mungu wataitanaje? Na kama Mariamu aliolewa na Yusufu, Yusufu akutana na Mungu, wataitanaje? Kwa hiyo Yusufu kazaa na Mariamu, na Yesu mwana wa Mungu, na Yesu kazaliwa na Mariamu. Hao baba wawili wataitanaje? Ukianza kuyapima unasikia hata akili inavurugika. Kweli au si kweli Waislamu?
wataelewa tu.
Yaani ndio Mwenyezi Mungu anasema haya ni maneno anasema bila kuyapima uzito wa maneno ambao wanasema. Na kama Yesu angekuwa mwana wa Mungu, sidhani kama angeondoka hapa duniani hajatuambia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na kama ni wana wa Mungu, wana wa Mungu wako wengi. Hata Kofi Annan alipokuja hapa Kenya akaleta handshake ya Kibaki na Raila, alikuwa mwana wa Mungu. 5-6 Mathayo niende kukaa.
Heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Wataitwa wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Kofi Annan alikuwa mpatanishi au hakuwa mpatanishi?
Alikuwa mpatanishi
Kwa hivyo kwa Kenya mwana wa Mungu ni nani?
Kofi Annan.
Alafu mtuambie hapa ni Yesu. Salamu alaikum. Najua muda wangu umeisha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona huyo eh? Huyo ndio ex pastor. Yaani huyu sasa ndo angekufundisha kanisani ndo ungeuelewa Ukristo, lakini hawa huyu kapita na context vizuri. Nilisema tena, neno lolote ndani ya Biblia au kwenye Qur'an, kuweni makini nalo sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana wa lugha, na kwa sababu alikuwa anawafundisha watu ili wamtambue, alitumia utaalamu wa hali ya juu sana, na ndio maana utakuta maneno mengine yalikuwa ambiguous, atrocious, equivocal. Kila siku narudia neno mwana wa Mungu pia limekuja hivyo hivyo. Yaani huu muhadhara mtauita equivocal, mkitaka msitake. Unaona tafsiri za mwana wa Mungu, kumbe
wanauliza hayo maneno amvokos
equivocal, yani neno lenye tafsiri zaidi ya moja.
iko kwenye kamusi gani? Wananiuliza.
Mtu akitaka somo hilo aje pembeni alipe kwa kutumia M-Pesa, nitamsomesha. Hilo neno linaitwa equivocal, atrocious ama ambiguous. Manake ni neno lina tafsiri zaidi ya moja. Mwana wa Mungu kivipi? Kumbe mpatanishi. Mwana wa Mungu kivipi? Kumbe kazaliwa bila ya baba. Mwana wa Mungu kivipi? Oh, kumbe Mungu alikutana na fulani ndio huyo mtoto akazaliwa. Sasa mkipanda pale juu, tuelezeeni in what context mwana wa Mungu kivipi? Kwa sababu Kofi Annan naye mwana wa Mungu, Ibilisi naye mwana wa Mungu, na Yesu naye akasema baba yetu uliye mbinguni, kumbe na sisi pia nasi ex-pastor umetutoa na sisi wana wa Mungu. Maana Yesu kasema baba yetu uliye mbinguni, kumbe huyo ni yetu baba yetu sote. Inamaanisha Mungu ana watoto wengi. Sije nikaamua napiga maandiko. Yaani hii mada ndio mmekufa kabisa. Afadhali mungeomba, mngetafuta shekhe, msiombe nyinyi kwa sababu nyinyi mnaomba wala hampati. Mngetafuta shekhe akakuombeni dua, mvua ikaendelea. Hii mada isisi, kwa sababu huyu bwana kaharibu kila kitu. Sasa sijui utampandisha nani? Maanake wale wanafunzi wako leo wote wameingia mitini, hawapo. Sijui utapanda mwenyewe, alafu kiti hapa kibaki empty. Mimi hata nikuregeshee mic, utajua mwenyewe utakapojipanga. Kasina akajificha kwenye mabegi kule, hataki kupanda juu ya jukwaa kwa sababu anajua muhadhara moto. Kama kweli kidume, panda hapo, mpandishe Kasina tuone kama atavunja zile hoja. Panda hapo ikurekodi hiyo.
Kama utavunja hoja za XP nitajua kweli wewe kidume.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitu ambacho ninachoshukuru, mwenyekiti mwenzangu kaharibu kabisa somo la mwalimu wake, kwa sababu mwalimu amepanda, amepinga kwa namna yeyote hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa namna yeyote. Mwenyekiti anasema kumbe hata na yeye pia ni mwana wa Mungu, sikamharibia somo. Sasa yani mwalimu usharahisishiwa kazi. Jengine pia nimeshangaa mwalimu aliyetangulia amethibitishia umma kumbe hata Ibilisi ana wana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama Ibilisi anaweza kuzaa bila ya mke, sasa Mungu ashindweje? Yaani mwalimu, somo lao hili ni kama vile wamempiga chura teke, yaani wamemwongezea mwendo.
Kabisa.
Sasa mwalimu, njoo uje nafasi, kazi rahisi kabisa. Huyu bwana kashamharibia mwalimu somo, wewe njoo malize kabisa. Baada hapo utoe wito, tuwabatize, twende nao kanisani. Hamna kitu hapa.
Kabisa.
Naam, karibu mwalimu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda mwenyekiti kwa upande wa Kiislamu, maana anajaribu sana.
Kabisa.
Bwana Abingwas na vitu vingine sijui viko namna gani. Sasa
Pothole. Lakini kwa kamusi dictionary hakuna.
Haya, utakuja kusikia pothole hapa pia. Sasa mada ya siku ya leo mwalimu wangu ni mada nzuri sana, lakini yule mwalimu wa Kiislamu rafiki yangu anaitwa ex-pastor.
Ndio. Kabisa.
Lakini katika wakati anasema alikuwa pastor, nashangaa sana kwa sababu maandiko yako wazi kabisa katika Biblia na hata katika Qur'ani, lakini inapofika kwamba Mungu ana mwana, anavaa miwani ya mbao.
Kabisa.
Unaona leo amevaa kanzu, huyo huyo ana mindevu yake, anaenda msikitini, Allahu Akbaru, na kuinama chini, kwa sababu andiko aliloanza nalo sura ya 112 Suratul Ikhlas, hata kuielewa haielewi.
Kabisa.
Maana